Waheshimiwa madiwani wenzangu na wananchi kwa jumla, mimi niseme niwashukuru sana tena kwa moyo wangu wa dhati, tangu mchakato tulikoanzia tukiwa ndani ya chama, lakini leo serikalini, mmenionyesha mapenzi mema katika maisha yangu. Tangu nizaliwe sijawahi kupata kura za kishindo. Hongereni sana ndugu zangu. Ahadi kwangu kwenu, imani mliyonionyesha ndugu zangu, niliomba kazi, mmenituma kazi, na waahidi ndugu zangu nitakwenda kuwafanyia kazi kwa moyo wangu wote kama tulivyokula kiapo. Sitawaangusha, nitawatendea haki, nitamshauri mwenyekiti wangu kwa busara zangu zote ili kuleta ufanisi kwenye halmashauri yetu ya Kaliua, ili hatimaye tuweze kufikia malengo.
Mara ya kwanza kuingia kwenye nafasi hii ya udiwani, kuwa diwani wa kata ya Kona Nne. Tumekuja hapa ambapo leo tulikuwa na kamati mbalimbali. Tumemaliza kumchagua mwenyekiti wa halmashauri na tumempata mwenyekiti wa halmashauri. Tuna imani naye ataisimamia halmashauri na ataisimamia wilaya yetu ya Kaliua ili izidi kukusanya mapato vizuri. Na mimi Hassan Sita Mome nimejipanga kuisimamia kata yangu ya Kona Nne ili tusonge mbele pale walipoishia wenzangu, na mimi nitaanzia pale ili kuhakikisha maendeleo yanakuja ndani ya kata ya Kona Nne. Kidumu Chama cha Mapinduzi!
Nawashukuru sana wananchi walionichagua wa kata ya Ilege, na mimi nitapambana kuleta maendeleo. Ilege nitaiweka iko iwe vizuri, maendeleo yote nitapambana nayo mpaka miaka 5. Nashukuru sana Mwenyezi Mungu kwa kunipa nafasi hii. Nitahakikisha wana Ilege hamjapoteza, mmechagua jembe. Nitapambana maendeleo yote ambayo itapatikana changamoto kwenye kata yangu. Nitapambana na mambo mengi. Wananchi, chochote kile ambacho mnachohitaji, ninawaomba mnipe taarifa. Nitapambana usiku na mchana ili niendeleze kata ya Ilege kuwa nzuri. Tutatengeneza mabarabara, tutatengeneza mambo mengi. Nawaomba wananchi wa kata ya Ilege, nitarudisha fikra kwa sababu umenipa deni la maendeleo. Mimi nitalipa kutumia maendeleo. Kila mmoja nitamsikiliza kero zake.
Tunao mradi mkubwa wa BBT ambao kwa kweli serikali yetu ya Chama cha Mapinduzi chini ya Rais Samia Hassan Suluhu inakwenda kutekelezwa sasa kwa awamu hii. Mimi ni diwani ambayo nimepitia kipindi cha pili sasa, na kwa kuwa miradi yote imekuja kupatikana nikiwa nipo, tunakwenda kuitekeleza kwa kasi mpya ili tuweze kuifanyia kazi nzuri halmashauri ya wilaya ya Kaliua.
Nimeingia awamu hii ya kwanza nikiwa na matarajio makubwa na malengo makubwa ya kwenda kusimamia vyema ilani ya Chama cha Mapinduzi kama jinsi ambavyo Chama cha Mapinduzi kimeainisha, na sisi tumetembea na ilani kwenye maeneo yote ya kata yangu. Tunajua ziko changamoto nyingi ambazo zimeelekezwa na chama. Mimi kama diwani wa kata nitahakikisha na kwenda kusimamia vyema maeneo yote ili chama changu kiweze kutamatisha ilani ya Chama cha Mapinduzi kwa muda mfupi.
Naahidi kwenda kuwatumikia wananchi kwa uadilifu, nikiendelea kuishi ile slogan ya mama ambayo ni kazi na utu. Najua kuna makundi ya vijana, akina mama na watu wenye mahitaji maalum. Tunakwenda kuwasaidia, tunakwenda kutengeneza halmashauri ya kisasa iliyoboreshwa. Tunakwenda kumheshimisha mama yetu Daktari Samia Suluhu Hassan kwa yale yote ambayo ameyafanya na yale yote ambayo ameahidi kuyafanya.
Napenda kuahidi kuwa nitakwenda kuitekeleza na kuisimamia ilani ya Chama cha Mapinduzi kama ambavyo tulivyokuwa tukijinadi katika mikutano yetu ya hadhara. Lakini pia napenda niwaahidi wananchi wangu wa kata ya Usinge kwamba nikiwa kama mjumbe wa baraza la madiwani katika halmashauri ya wilaya ya Kaliua, nitakwenda kusimamia na kwenda kuhakikisha kwamba yale yote yanapaswa kufanyika au yanapaswa kuwafikia wananchi yanawafikia wananchi. Najua kwamba wananchi wanahitaji matokeo na sisi tuko hapa tukishirikiana na madiwani wengine tutakwenda kuyasimamia hayo kuhakikisha kwamba halmashauri yetu inaendelea kuwa imara.
Na sisi viongozi tunatamani sana tena ndani ya halmashauri yetu ya wilaya Kaliua watakuja kujifunza kupitia mikoa mbalimbali katika ndani ya halmashauri yetu ya Kaliua. Sisi tutakuwa mstari wa kwanza kabisa kushirikiana na wadau aina mbalimbali kusaka hela ya halmashauri kuileta mahali pake kuwa salama kwa ajili ya kutumikia wananchi.